Mujibu wa sheria ya Tanzania inaitwa sheria ya msaada katika masuala ya kijinai, Mutual Assistance in Criminal Matters Act, sheria ya bunge la Tanzania. Watu pekee wanaoweza kunihoji nikiwa hapa Nairobi ni jeshi la polisi la Kenya, baada ya kuombwa na mwanasheria mkuu wa Tanzania na mwanasheria mkuu wa Kenya kutoa ridhaa yake. Huo ni msaada.
Kwa matumaini ya kujua nani alikushambulia yanaondoka binafsi kwako?
Hapana, hapana. Kwa vile nakaa kwenye nyumba za serikali, hizi nyumba zinalindwa, zinalindwa masaa 24. Je, siku hiyo ulinzi ulikuwa wapi? Walinzi wa geti kubwa walikuwa wapi? Ile compound yote ile imezungukwa ukuta, kuna geti kuu yenye walinzi masaa 24, walikuwa wapi?
Tulimsikia kutoka Tanzania IGP SIMON SIRRO akisema mara zote ulikuwa unalalamika mbele ya waandishi wa habari, lakini ofisi yake haikuwahi kupata taarifa. Ni kweli?
Jeshi la polisi lina namna nyingi za kupata taarifa. Ile siku ambayo nazungumza kwamba nafuatiliwa, mapolisi walikuwa wamejaa mle ndani na walikuja kuniambia wao wenyewe. Kuna mkubwa wao aliyekuwa amewaongoza alikuja kuniambia, actually tuliambiwa tukukamate ukiwa unazungumza kwenye ule mkutano wa waandishi wa habari, lakini tukaona watu walikuwa wengi, ingeleta rabsha.
Unalikumbuka tukio jinsi lilivyotokea?
Gari nyeupe, sikumbuki namba, ikiwa inarudi nyuma kuangalia mahali tulipotokea, ikiwa ina reverse. Nikaona baada ya kureverse akatoka mtu mmoja kwenye siti ya nyuma akaenda kwenye siti ya mbele akaongea na mtu wa, unafikiri aliongea na mtu wa siti ya mbele, akarudi akaingia tena. Baada ya hapo, muda mfupi tu baada ya hapo, wakatoka watu wawili wembamba na mmoja alikuwa amevaa kofia, walitoka wakiwa na za submachine gun. Baada ya hapo nilisikia ni mlipuko, na baada ya hapo wiki mbili baadaye nilijikuta nikiwa Nairobi.
Unaendeleaje?
Madaktari wangu wameniambia hivi, nitasimama, nitatembea na nitarudi Tanzania.
Naam, ni mahojiano hayo maalum kati ya mwandishi wetu Doto Bulendu na mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu akiwa hospitalini nchini Kenya. Msikilizaji, bila shaka ungependa kujua mengi kuhusu hayo yaliyozungumzwa kati ya hawa wawili. Sikiliza kipindi chetu cha Kinaga Ubaga hapo kesho katika matangazo ya mchana kupata mengi zaidi.
Deutsche Welle, tunavuma kwa kishindo.
Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier anaanza ziara ya siku 4 nchini Ghana na